Habari Tanzania, habari wewe mwanamichezo namba moja Afrika Mashariki na Kati na dunia nzima. Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha michezo ambapo hapo unapata habari motomoto zote. Kinaitwa Kipenga Sports, na leo nimekuja kwa wanangu huku Makumbusho. Tumekuja kupiga stori mbalimbali, kujua mambo yanayoendelea hapa katika soka letu nchini na michezo kwa ujumla. Mimi naitwa Carlos, mtangazaji wako, lakini ukipenda niite kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu.
Kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu? Ila kaka mtangazaji.
Bwana, mambo vipi?
Bana poa.
Unaitwa nani na hichi kijiwe Makumbusho kinaitwaje?
Bana kwanza mimi naitwa Man Kizingal, captain wa mashabiki wote Tanzania na East Africa Mashariki na Kati.
Kapteni wa mashabiki wa timu gani?
Hivi ni kweli tumempitisha huyu jamaa wa uto kuwa kapteni wa mashabiki wote Tanzania?
Naona umevaa gamba lako la ukapteni hapo.
Eti Makolo.
Ndio.
Na nyinyi mnalikubali hili?
Hichi kijiwe kinaitwaje hiki?
Bana hapa Makumbusho kwanza hichi ni kijiwe chetu cha kahawa. Yes, kapteni wa kijiwe hichi anaitwa Man Tongwa. Bana Maudevu, yani ukimcheki ndevu iko hapa. Umeelewa bwana? Alafu hapa tuna Simba na Yanga. Ubaya Ubwela ipo hapa, we hauogopi nayo pia iko hapa.
Ubaya Ubwela na yeye iko hapa?
Ipo hapa ndiyo Ubaya Ubwela. Ukifika hapa ukiangalia pande za juu utaona kuna Ubaya Ubwela, utaona kabisa na we uogope, wananchi tupo hapa. Kwa hiyo tuko full.
Asante sana ile kapitano. Bana kaka, vipi mambo?
Bwana shwari kama kawaida.
Wanakuita nani vile?
Bwana mimi naitwa Roger.
Rogers, wewe ni mwenyeji wa mitaa gani?
Makumbusho hapa hapa.
Makumbusho hichi kijiwe wewe unakihitaji na ni sehemu yako ya kila siku?
Yani hapa nisikauki, yani asubuhi, jioni, mchana, muda mwingine kama hivi tunakuwepo.
Muda wote unakuwepo. Ngoja niongee na mzee wangu. Mzee, mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu.
Shikamoo bwana.
Marhaba, kwema.
Kwema. Hichi kijiwe kinaitwaje mzee wangu?
Hichi kijiwe maarufu kinaitwa Mtongwa kama alivyosema mdau hapo. Kipo Makumbusho hapa stendi na kina umaarufu mkubwa kwa wadau wengi mbalimbali ambao ni wapenzi wa alkasusi, kahawa na tangawizi.
Alkasusi, kahawa na tangawizi. Wewe unaonekana ni mkongwe hapa na hiki unaweza ukaniambia hichi kijiwe
Wote wanaopatikana hapa ni wadau wa mpira wa vilabu mbalimbali. Na kama alivyosema kiongozi hapo kwamba hapa kuna focus kubwa kwa wadau wa mpira. Wapo wapenzi wa Simba, Yanga, Azam na vilabu vingine.
Kama unavyoona niko na ndugu zangu hapa, ni wadau wa soka na hapa ni Makumbusho. Hichi kijiwe kimeanza muda mrefu sana na hawa wote ni wadau wa michezo ambao unaona hapa, wanafuatilia mpira, wanafuatilia michezo yote ambao unajua wewe. Na ndugu zangu, leo nimekuja na mada moja katika kufuatilia soka letu hapa nchini. Katika vilabu ambavyo vilikuwa vinatuwakilisha Tanzania katika michuano ya kimataifa, tulikuwa tuna Yanga, tuna Azam, tuna Simba na tuna Coast, si ndio? Lakini timu mbili tayari zimeshaondolewa kwenye mashindano. Coastal Union ambaye ameondolewa kwenye shirikisho, lakini pia na Azam ambaye ameondolewa kwenye klabu bingwa. Wewe unahisi sababu kubwa ni ipi ya timu hizi mbili kuondolewa katika mashindano?
Kwanza sababu kuu iliyowafanya kwanza kuwa na maandalizi mabovu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa upande wa Coast anaweza akawa na uchanga kwenye michuano hii, pia na maandalizi kuwa mabovu. Hakuwa na maandalizi mazuri. Kwa upande wa Azam, kwangu mimi binafsi kilichofanya waondolewe, mimi binafsi lawama nyingi nazipeleka kwenye benchi la ufundi. Na niliwahi kupaza sauti, nashukuru Mungu CEO Azam Robert alilisikia hili na amelifanyia kazi. Miongoni mwa Watanzania ambao tumetoa malalamiko yetu sana ni kuhusiana na wao Azam. Moja kati ya timu ambayo nilitegemea tutaenda nayo mimi kama Dar es Salaam Young Africans. Tumemwambia bwana mdogo, twende wote pamoja tukaiwakilishe nchi, twende wote pamoja. Mwenzako amekimbia, mdogo wetu Simba ametukimbia, amekwenda shirikisho. Tunakutegemea mdogo wetu, umeleta changamoto kwenye mpira wa nchi hii, twende basi na wewe tukaliwakilishe taifa. Lakini bahati mbaya benchi la ufundi limemwangusha.
Umeona eh? Kwanza hawana uzoefu, la pili maandalizi. Kwenye maandalizi ndio tunasema fitina, kwa sababu wewe huwezi mechi ya nyumbani ukacheza kama uko ugenini. Yaani wewe nyumbani kama uko ugenini na ugenini kama uko ugenini. Umeelewa eh? Kwa sababu nyumbani lazima ionekane tofauti kama unacheza nyumbani.
Halafu hivi kwa nini mechi za ugenini mnacheza kama nyumbani na za nyumbani kama ugenini?
Kwa hiyo kikubwa maandalizi, yani wanachukulia ile game kwamba kama kawaida, kama ligi kuu. Wakati watu wanafanya hamasa inabidi zifanyike, fitina kweli kweli, yani inabidi zifanyike. Waarabu wenzetu wanafanya fitina. Umeona kama ile finali ambayo Yanga anaenda kucheza shirikisho. Umeona mpira ulisimama karibu mara 5. Umeona bwana, zile zote ni nini? Ni fitina.
Sababu ziko nyingi. Kwanza tukimchukulia Coast ni kwa sababu ya uchanga wake.
Hilo kashalizungumza ndugu yangu. Lakini sababu nyingine ya Azam, wana mihimuko, lakini mihimuko yao haina tija. Wanayo mihimuko ya kutaka jambo fulani kwamba tunaliendea, lakini sasa hakuna tija. Siasa imetawala na siasa haitaki mpira. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatoa lawama nyingi sana kwa benchi la ufundi. Na Popodiki kama alivyozungumza ndugu yangu anatakiwa abadilike, kwa sababu Azamu ina wachezaji wengi quality, lakini sasa siasa inawatafuna Azam na mihimuko yao inakuwa haina morali na wanakuwa hawana nguvu, kwa sababu wamenusa tu hapa, wamepata goli moja, kule wanakwenda kuzuia, matokeo yake huwezi kusonga mbele. Kwa hiyo taifa la nchi hii tumepata aibu kwa hivi vilabu vilivyotolewa. Alafu nikukumbushe jambo moja, ni vilabu vinne, Zanzibar ziko mbili vile vile, lakini wao wamefanya vitu vya ajabu sana, kwamba michezo yote wamekwenda kucheza ugenini, ndani nje. Ile ni aibu na ni fedheha kubwa sana.
Tumeongelea kwa ukubwa sana Azam, mabadiliko ambayo inabidi wayafanye, lakini ningetamani pia mtu agusie kwa upande wa Coast, lakini pia na kwa timu za Zanzibar. Bana, mambo vipi?
Swali kaka.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Adolf Kauma, mwenyekiti wa tawi la makumbusho la Simba Sports. Ubaya Ubwela.
Ubaya Ubwela.
Yes.
Ndugu yangu wewe, nahisi ni mwanasoka mpaka umepewa wenyekiti, maana yake ni mdau mkubwa wa soka hapa nchini, si ndio?
Sahihi kabisa.
Umefuatilia kwamba Azam na Coast na timu mbili za Zanzibar zimetolewa katika mashindano.
Nimefuatilia.
Unahisi sababu kubwa ni ipi ya Azam, Coast na zile za Zanzibar kutolewa katika mashindano ya michuano ya kimataifa?
Yaani kwa kifupi, mashindano ya Afrika kadri siku zinazosogea watu wanajiandaa sana. Special team za mfano kama za Arabuni. Wao mashindano wanacheza toka miaka mingi na wanajua faida na hasara zake. Kwa hiyo wanajiandaa sana. Sasa Azam na timu za Zanzibar, Azam kwenye budget wako vizuri, lakini bado hawajaipa thamani yale mashindano special kwenye maandalizi. Na timu za Zanzibar, Azam kwenye budget wako vizuri, lakini bado hawajaipa thamani yale mashindano special kwenye maandalizi.
Unahisi ni mabadiliko gani ambayo kama Coast na wenyewe inabidi wayapitie na wayafanye ili mradi kufanya vizuri mashindano yanayokuja na timu hiyo ya Zanzibar?
Ya kwanza nianze na Zanzibar. Zanzibar mara nyingi wamekuwa ni washiriki wakubwa sana wa michuano hii ya CAF. Kitu ambacho mimi kwanza nimesikitika kwa msimu huu kama alivyosema mzee wangu ni wao kwenda kucheza nje. Mechi zote unakwendaje kucheza nje? Nimesikitishwa sana. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia kwa Mheshimiwa Rais Amani ametengeneza uwanja ule pale, maskini ya Mungu, kwa gharama kubwa sana. Matengenezo ya kiwanja kile pale ili kitumike, Unatoka hapa unakwenda kucheza mechi zako zote huko ugenini, alafu kile kiwanja kitumiwe na wakina nani? Aibu kubwa sana wameleta hawa. Itakiwa kitu kimoja, kama una changamoto wewe katika swala zima la usafirishwaji kuwaleta wale watu hapa, maana CAF wanatoa wanakuambia kabisa, anapokuja timu inapokuja kwako katika hii michuano ya awali, lazima kwanza uwe na vitu umewaandalia, hususan hoteli nzuri ya kukaa, wapate huduma nzuri, utaandaa wewe. Kama unaona gharama hizo kwako wewe zimekuwa ziko juu, timu haina uwezo, ni wakati sahihi sasa wa kupeleka bajeti yako serikalini
Bana, huyo alikuwa ni kapteni wa mashabiki wote hapa Tanzania, si ndio?
ya Tanzania na East Africa Mashariki.
Sasa mnadhani ni kama mashabiki mnatoa support gani kwa timu hizi ambazo zipo na zingine ambazo zimeshatolewa? Kama shabiki inabidi atoe support gani kuiwezesha kama aidha zitaingia tena zifanye vizuri mashindano yanayokuja?
Kwa hizi ambazo zimeshatolewa.
Ya, ambazo zimetolewa na pia ambazo zipo, wewe kama shabiki sasa unatoa support gani? Ili mradi yani shabiki anapaswa kutoa support gani kwa timu yake husika ili mradi timu zisitolewe mapema hatua hizi za mwanzo eh?
Hapo nikizungumza kwanza kwa upande wa timu ambazo bado zipo, manake support kama kawaida. Umeona support kwanza, support ya kwanza lazima mtu uwe mwanachama kuisupport timu, umeona bwana. Kwa sababu hivi vilabu kuna kipindi vinapitia wadhamini wenyewe hawaeleweki. Yanga tushapitia bakuli hapa. Lakini ukiwa mwanachama una support timu, kununua jezi, kwenda kuangalia yani mpira, hiyo ni support kubwa. Mambo matatu. Kwanza uwe mwanachama, unalipia kadi ile, maana mapato yanaingia kwenye klabu.
Cha pili unanunua jezi, mapato pia yanaingia kwenye klabu. Cha tatu unafanya nini? Unaenda uwanjani. Sio unaenda kwenye kibanda umiza kulipa shilingi 1000, alafu unapiga piga kelele, oh fulani mara mbona abaki, mara sajili. Umeichangia, umeisaidiaje timu?
Mzee wangu, sasa wewe mimi nataka, kwa sababu wewe ni mtu wa zamani na una busara nyingi, nataka uvishauri hivi vilabu ambavyo vimebaki. Unahisi vifanye nini ili mradi tuweze kufika fainali na tuweze kuleta ushindi nyumbani?
Kwanza, jambo kubwa ambalo nimeliona sasa hivi kwa sasa katika nchi yetu ya Tanzania, hawa watoto waliozaliwa mwaka 90 mpaka 2000 wengi wana mihimuko. Waache mihimuko. Hivi vilabu vya Simba na Yanga nguvu kubwa ni ya wanachama. Watu watakiwa wawe na kadi, alafu wawe na hamasa ya kuingia uwanjani, kwa sababu vipato vikubwa vinategemea timu kupata vipato. Timu za Simba na Yanga zinategemea vipato, kuingia uwanjani, kujaza uwanja, kufanya fitna ya ndani na nje, na tusiwasaidie wale wahasimu wanaokuja hapa kutoka nchi zao, tutakuwa tunafanya makosa. Tusilishwe matango pori kwa kuwasaidia wale watu, tutakuwa tunafanya dhambi mbaya sana, kwa sababu rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na rais wa Zanzibar, wao wanafanya kazi kubwa sana, na tumeona kazi yao wanaoifanya, wanafanya kwa vitendo. Tuwaunge mkono wale jinsi waliofanyia mambo kwa kupitia hivi vilabu, na tumeona wanajitahidi pamoja na wasaidizi wao, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo wale waliozaliwa mwaka 2090 hapa wabadilike. Hivi vilabu tuviunge mkono, tusiwe tunategemea vibanda umiza. Leo tunapotegemea vibanda umiza alafu tukiwaunga mkono wale wapinzani, kwa kweli itakuwa tunafanya dhambi moja mbaya sana. Mimi naamini wale wanaochukua makombe ya Afrika na bingwa ushirikisho, wale sio malaika, wale ni wanadamu kama sisi. Tubadilike, haya makombe kuyachukua kuja katika ardhi inawezekana, inawezekana. Lakini jambo kubwa ambalo tunalolikosea mara nyingi, wadau wa mpira hapa huwa wanabeza timu fulani bwana itafanya hivi, tuache kasumba ile.
The home of printing.
Ewe kijana wa mwaka 2000, ewe kijana wa mwaka 90, acha miemko. Acha miemko, babu amesema. Lakini sasa nahisi tunafuatilia sana mpira wa ndani na tunaweza kujua wachezaji wetu sisi wa ndani ambao wanafanya vizuri kwa soka letu ambao ni wazawa wa hapa ndani. Unahisi wanapata nafasi ya kutosha katika timu zao wachezaji wazawa? Je, lakini pia wanaonesha ushindani wa kutosha ili waweze kupewa nafasi katika kikosi cha kwanza?
Ya, mimi mara nyingi nimekuwa nikitoa ushauri sana kwa wachezaji wetu. Wachezaji wetu wazawa wa ndani. Kuna kitu cha kujifunza. Wanapokuja wachezaji wengi wa kigeni, idadi kubwa imeongezeka wachezaji wengi wa kigeni, ni sehemu ya sisi kujifunza. Kwa sababu wachezaji wengi wanaotoka nje, kuna wengine wametoka kwenye academy. Academy za wenzetu zilizoendelea, bahati mbaya Tanzania hatuna timu za academy, tumekuwa tuna umaskini huo. Wenzetu kule wanatoka nchi ambazo zinakuwa na academy, wanajifunza vitu vingi sana. Umeona? Tumeona kama kina Aziz Ki wametoka kwenye nchi ambazo walikuwa wamelelewa kwenye academy. Kwa sisi tuna umaskini huo wa kutokuwa na academy. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo wachezaji tunawashauri wajifunze kutokana na hao wageni tunaokuwa tunawaleta, wanaokuwa wako bora zaidi. Mimi niwape tu mfano mmoja. Waige mfano kutoka kwa Clement Mzize. Clement Mzize ametoka kwenye maisha ambayo ukipewa stori yake unaweza ukasema Mungu ni mwema. Clement Mzize ametoka mbali sana, kutoka kwenye bodaboda kuja kuinuliwa kwenye kipaji cha vijana, kuja kuwa mpaka sasa hivi alipofika. Umeelewa bwana? Clement Mzize katika mazungumzo ya juzi anakuambia kabisa Ni kiasi gani ambapo amekuwa na ndoto, alikuwa anatamani kuwa kama Mayele. Mayele amekuwa ni mchezaji mkubwa sana, ameleta thamani kubwa katika soka letu mpaka amekwenda kuwa mchezaji ghali katika wachezaji bora ambao wanakula hela nyingi. Umeona bwana? Kwa hiyo Clement Mzize sasa hivi anapambana na tunaona tayari ameanza kuwa mchezaji ghali. Wametoa pesa nyingi, lakini Yanga ameona sio kitu, bado hawajafikia level ya pesa tunayoitaka. Ni mchezaji mkubwa huyu, ongezeni pesa na watakuja tu.
Naweza nikakupa mfano, kwa mfano Ladack Chasambi, mchezaji wa kizao ambaye anachipukia, Barua, Clement Mzize amecheza mechi nyingi, ana uzoefu mkubwa kuliko hawa. Unahisi wanaochipukia, kwa mfano yule wa Azam Mtasingwa, unahisi wajinoe kwa kiasi gani na ili kuweza kuleta ushindani ambao ule ambao unahitajika apate nafasi kwenye kikosi cha kwanza?
Cha kwanza, jambo la kwanza ni imani. Imani kwa maana wewe una imani kwamba mimi naweza. Umeona eh? Kwa sababu siku zote huwezi kwenda kufanya mtihani ukasema mimi naenda kufeli.
Kwanza wachezaji wazawa kubwa zaidi linalotakiwa wajitambue. Wachezaji wetu wa ndani wazawa wajitambue, alafu wawe na imani thabiti, wasicheze kufanya majaribu kwamba hata mimi naweza. Wakifanya hivyo watafeli, lakini wakijitambua na wakawa na hamasa kusema kwamba sisi tunajitambua, watapiga hatua kubwa sana kwa ajili ya soka mpira nchi. Kubwa kwanza wajitambue, na vijana wako wengi tu, akina Chasambi au Barua, Mzize huyo alomtaja na wengine wapo wengi. Kuna huyu Abdulrazaki nani, wengi tu watafanya vizuri sana. Wacheze mpira kwa kujiamini, alafu wajitume kwa hali na mali.
Karibu ndugu yangu. Bwana unaitwa nani wewe?
Bwana, mimi naitwa Hamisi Mzalamo.
Hamisi Mzalamo. Ndio jina lako la kweli au AKA?
Hiyo naitwa Hamisi Ramadhani kwa Hamisi Mzalamo.
Kwa nini wanakuita Mzalamo wewe bwana?
Ndo kabila letu.
Ndio ulipozaliwa. Wewe naomba unitajie mchezaji gani unahisi wa kizawa msimu huu unamtabiria makubwa, aidha kwa mashindano ya ndani au klabu bingwa popote pale.
Kwa mimi naweza nikatoa, kuna vijana kama wawili. Nikienda kwa wapinzani yangu pale Yanga pale, naweza nikamchukua Mzize kidogo, kwa sasa hivi kidogo kuna kitu anakionyesha. Kuna kitu anakionyesha tofauti na msimu ulioisha. Na ukija pale kwa Simba kuna yule bwana mdogo Edwin Balua. Edwin Balua kijana na kipaji sana yule. Yaani yule kijana na kipaji. Ujue mpaka rais wa Yanga alimuongelea akamwambia katika watoto wenye vipaji Tanzania Edwin Balua yuko juu.
Okay. Lakini tulikuwa hatujamalizana bwana na wewe ndugu yangu hapa. Hebu endelea kujazilishia pale ulipoishia.
Kwa vijana wetu Mimi natamani wa ubonde sana vijana wetu, ubondeni sana jamani. Kuna vitu vya kujifunza. Kuna kitu nataka nikwambieni, mjifunze vijana wa sasa hivi unaifuatilia kupitia media hii hapa. Umeona bwana? Angalia mchezaji kama EXL Media bwana, media kubwa sana.
EXL Media.
Angalia kuna mchezaji ametoka Uganda pale. Ametoka Gift. Gift ni kitasa ujue, cha timu ya taifa ya Uganda. Uganda the Cranes.
Gift Fred, si ndio?
Gift Fred, Uganda the Cranes. Kitasa kile pale. Kimekuja Tanzania kucheza Dar es Salaam Young Africans. Lakini kutokana na vile vitasa tulivyokuwa navyo vitatu vimekaa imara.
Bwana asante sana. Hizo nilikuwa ni story na wanangu wa makumbusho. Tumepiga story nyingi sana kuhusiana na wanaonaje mwendeleo wa soka hapa Tanzania bara na visiwani, lakini pia wanaonaje, wanatoa mchango gani kama mashabiki kwa timu zao ili mradi ziweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Wametoa mawazo mengi sana. Wewe kama mdau tuambie, wewe kama shabiki tuambie katika mitandao yetu ya kijamii, unahisi ni timu zetu ziongeze vitu gani ili mradi ziweze kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa msimu unaokuja. Lakini pia tuambie wachezaji wazawa unahisi waongeze vitu gani waweze kuleta ushindani na waweze kupata nafasi katika kipindi cha kwanza.
Kuna kitu nataka niwaombe. Mimi kama kapteni wa mashabiki nakutana na mashabiki wengi mbalimbali wa Simba, Azam na wengineo. Kuna vitu vingi ambavyo wamekuwa wakitamani kuviona kama vinavyofanyika kwetu. Nataka nitumie nafasi hii, tazungumza sasa kama kiongozi wa mashabiki. Klabu ya ndugu yetu, klabu ya ndugu yetu, klabu ya Simba, tunakuombeni fanyeni juu chini kwa namna yoyote, Muhakikishe mnakamilisha mchakato. Wanachama ni wengi sana ambao wanasubiri kupata kadi zao. Wapo vijana wengi sana ambao mnaweza mkikamilisha michakato yenu, mkaruhusu sasa wanachama kupata kadi zao na kuchangia timu yao, itakuwa vizuri sana. Wanahuzunika sana kuona Kizinga JR kapteni ana kadi ya wanachama, alafu wao toka 2018 hawachangii timu yao, maskini ya Mungu. Hebu jitahidini viongozi, muweze sasa kuisimamia vyema rasilimali yenu ambayo mko nayo. Uongozi umekuja pale kwenye klabu ya Simba kwa sababu kuna watu. Tajiri hawezi kuja kama timu haina watu. Amekuja kwa sababu ina watu. Tajiri, tumia fursa hii ambao ni wanachama waliokufanya wewe uje ni wanachama. Tumia fursa hii ya wanachama, ingia kwenye mchakato, watu waanze kulipia kadi zao. Basi kadi ya shabiki sio kadi ya kusema kwamba itamvusha aende kwenye mafanikio. Leo hii tumeona Dar es Salaam Young Africans, mtu kama Ally Kamwe amelianzisha tawi tu Young Z, ni tawi ambalo halina hata wiki tatu, lina wiki mbili tu. Wanachama 500 wamekata kadi zao tayari mpaka sasa hivi. Hebu piga hesabu, 29 mara 500. Ally Kamwe ameingizia bei gani klabu? Na wewe wekundu wa Msimbazi, makumbusho hapa kuna wekundu wa Msimbazi karibia watu 200. Hawa hapa wakikata kadi zao 29,000 kuna bei gani ndugu yangu? Kwa hiyo fanya juu chini uhakikishe hizi timu zinaenda kuvuna rasilimali watu.
Bwana, asante sana. Asante sana kwa maneno yako mazuri. Sasa ndo tunamalizia malizia. Nitaka mniambie nyie utabiri wenu. Nataka kwanza nijue wewe ni Simba, si ndio? Wewe mwananchi, wewe mzee wangu Simba. Ehe, nataka mniambie kwa mwenendo ligi inavyoenda na timu zenu ambavyo mnaziona, mnahisi nani anachukua msimu huu?
Kwanza
Angalia pale, watu wakuone kabisa.
kusema anachukua nani msimu huu tutakuwa hatuwezi. Unajua hakuna yote anaweza akajitabiria kufa, kusema kwamba nitakufa lini, nitaishi lini. Hiyo ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ndo anayejua kwamba nani atachukua ubingwa msimu huu. Sisi hatuwezi tukatabiri tukawa makuhani au watabiri wa kujua kwamba utaishi lini, utakufa lini. Hilo jambo hatuwezi, kwa mimi binafsi siwezi nikatabiri kwamba nani atakuwa bingwa.
Ehe.
Kwanza inaanza.
Ligi ndo kwanza inaanza. Mzee wangu ameshindwa kutabiri bwana, ametoa mawazo yake. Wewe niambie unahisi nani anachukua msimu? Nani anabeba ndoo?
Kwanza ukiangalia ligi bado ni mbichi. Ligi bado ni mbichi na naiona ligi ya msimu huu inaenda kuwa itakuwa na challenge kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu timu nyingi zimesajili. Sasa hivi ukija ukiangalia Singida, ukija ukiangalia Tabora, yani kwa sababu zamani ilikopokuwa na wachezaji wa kigeni tunazungumzia ni Simba na Yanga kidogo na Azam, lakini sasa hivi ukienda Coast unawakuta, ukienda Tabora unawakuta, bwana, ukienda Pamba huko, ukienda wapi unawakuta. Watu wamewekeza, umeona watu wamewekeza kwenye soka. Kwa hiyo ligi itakuwa ni ngumu, na kama ligi itakuwa ngumu na mechi ndo kwanza hata tano hazijafika. Kwa hiyo kwa haraka haraka hapo timu yangu mimi Yanga iko vizuri, umeona bwana, lakini na timu zingine ambazo zipo zote ziko vizuri. Kiukweli ni mapema sana kutabiri. Ila naamini timu yangu itapambana kutetea ushindi, kutetea taji yake.
Kapteni, maliza kazi.
Yes. Na nimesikitika tu, nimesikitika kuona kwamba wanashindwa kuwa wa kweli wakasema. No doubt Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee, ukubali ukatae, ndio bingwa mtarajiwa, ni bingwa mtetezi na ndio bingwa mtarajiwa kwa sababu na kikosi ndugu yangu. Wewe uogope Djigui Diarra screen protector namba 1, 2 Natola kwa Siao, 3 Boka, 4 Ibra Bacca, 5 anakwenda kusimama Dickson Job, 6 daktari wa mpira duniani Khalid Aucho, namba 7 anakwenda Pacome Zouzoua. Ebana huyu ni profesa. Namba 7, namba 8 Maxi Mpia Nzengeli, 9 Prince Dube mwana wa mfalme, 10 Kiazizi Stefan, 11 Clatous Chota Chama. Ujue hapo na miamba wawili, na mwamba wa Gadugu na mwamba wa Zambia huko, wa Lusaka. Alafu na mtoto wa mfalme. Wewe uogopi? Yanga ni bingwa. Ukubali, ukatae. Na sio bingwa tu ndani ya nchi. Tunakwenda kuwa mabingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Kama hutaki mimi sikulazimishi, kwa sababu kama nimemshindwa kama nimeshindwa kumuondoa Mamelodi Sundowns kwa kufanyiwa dhuluma, sasa hivi nimeongeza kikosi kipana, kwa nini nisitambe? Nimekwenda kutamba South Africa pale, nimewapiga watu mpaka nimeondoka na kikombe changu. Cha nje ya nchi ninacho mpaka sasa hivi, cha ndani nikiacha. Wewe uogope? Mwambie kweli bwana.
Bwana, uongo uongo.
Huyu anachoongea ni kujipalilia makaa tu.
Bwana Kizinga ajipalilia makaa mwenyewe huko anaungua. Kiukweli yani. Yaani kiukweli.
Niambie wewe nani anachukua?
Kwanza ukiangalia hicho kikombe alichotoka nacho nje, muangalie Kaizer Chiefs wa sasa hivi. Kaizer Chiefs wa sasa hivi ukimweka yeye na Namungo, Namungo anaweza kawa juu.
Wacha wewe.
Kaizer Chiefs yule.
Nani bingwa?
Ubingwa wewe usimuona moto wa Simba Sports Club sasa hivi?
Eh.
Kule nyuma kuna yule sio golikipa, yule nyuki.
Nyuki.
Yule nyuki. Yule Musa Kamara hapa duniani kote.
Yala. Yala.
Hajawahi kukifanya hicho kitu. Hajawahi kukifanya.
E bwana, mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Azam na mashabiki wote hapa, kila mmoja anajivunia timu yake bwana. Anasema msimu huu timu yake iko vizuri, imesajili sana na anaitabiria mazuri. Kila mmoja anakwambia timu yake itachukua. Ngoja tuone nani atachukua msimu huu. E bwana, ulikuwa na mimi wakati wote huu. Tumezungumza mengi sana na ndugu zangu hapa wa makumbusho Alkasusu Mujarabu kwa Shenani Shetongwa. Tumepiga stori nyingi sana kuhusiana na masuala ya michezo. Wametoa mawazo yao wao kama wapenzi wa soka, wanahisi kwa namna gani tunaweza kuendeleza soka letu la hapa Tanzania. Nikuombe na wewe mwanamichezo ambaye uko nyumbani, niambie kwenye ukurasa wetu wa EXL Media TZ, nenda pale niambie unahisi kwa namna gani tunaweza kuendeleza soka letu la hapa Tanzania, ni kwa namna gani timu zetu zinaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Ulikuwa na mimi ndugu yako Bwana Carlos, au niite kiungo wa chini mwenye uwezo wa juu. Tutaonana tena siku nyingine. Bye bye.